Unaweza kukamilisha kila kitu alafu ukasema mchezaji huyu hatumtaki. How? Haiwezi kutokea hiyo. Lazima wakati wanazuia watakuambia huyu hamkufanya moja mbili tatu, au jambo hili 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 alipo, ndio maana hawezi kucheza, hawezi na inawezekana hata hajazuiwa kucheza au asisajiliwe moja kwa moja. Inawezekana ikazungumzwa kwamba bwana hatocheza mpaka 1 2 3 4, mkikamilisha jambo linakwenda, sio? Lakini yani haiwezi kuwa tu kwamba mtu anatuambia kwamba kuna mifumo, tulienda kwenye mifumo, tumetengeneza tayari, tumejaza ume, imekubali. So what? Kwa hiyo ikikubalika?
Ametoa maelezo Sadi, amesema kwamba mchezaji kama ana matatizo hawezi kuingia kwenye system.
Sio kweli. Matatizo hayawezi kuwa yale ya kuhamisha tu. System linahamisha watu, sawa? Kama je, matatizo yake yako nje ya kuhamishwa inakuwaje?
Kwa hiyo nataka uniambie matatizo kati yake na klabu au na nani?
Nasemaje Twalibu, mlipaswa kuwatafuta TFF watuambie kama wamemsimamisha, kwa nini wamemsimamisha?
Ehe. Mm. Mm.
Ndio tungekuwa na kitu cha kuongea. Hapa tunaongea mambo ya upande mmoja, tunaongea issue ya Sadi. Mimi nazungumzia Sadi alivyosema ameingiza kwenye system na majina yamekubali.
Mm.
Sio maana yake hiyo, haiwezi kuwa ndo moja kwa moja.
Okay, tutarudi kwako Jemedari Saidi.
Mchezaji azuiwe au itokee sintofahamu, ina maana shirikisho hawafahamu kinachoendelea, au Young Africans nao hawajui wanachokifanya kwa wachezaji ambao wamewasajili na nani ambaye anastahili kucheza, nani ambaye hastahili. Yaani unaweza ukajiuliza vitu vingi sana ukakosa majibu. Anacheka.
Sasa mimi sikusema hapa.
Kusema nini sasa?
Usajili bwana sio lazima tu mkiingizana mle mkiwa 12 basi ndo mmekamilika. Unaelewa? Kuna taratibu zingine. Mmetimiza hichi, mmetimiza hichi, mmetimiza. Lakini kwani kuna kanuni?
Kabisa.
Unaona eh? Tunauzungushana hapa, kumbe Yanga washatimiza wachezaji wao 12, wanataka kuweka mtu wa 13, wamtoe mmoja.
Kwa hiyo atoke mmoja ndio wachukue, okay, ndio waingie Kisinda.
Ushanaelewa? Walipeleka wachezaji wao 12, wakatimia, wakasajiliwa, system ikatoa na leseni.
Kwa utaratibu hautaki kubadili mchezaji kabla.
Sawa. Sasa ukishatimiza 12 unabadilishije sasa?
Ina maana si tayari umeshatimiza nani?
Kama system imetoa na leseni, maana yake wewe wachezaji wako 12 umemaliza.
Yaani anachokiuliza Twalibu ni kwamba hakuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika, kwamba
Hakuna mabadiliko.
Unataka kuhamisha
Huwezi kufanya mabadiliko.
atoke huyu
mchezaji kwenye msimu huo huo. Ushasajili, kashakubalika, wamekupa na system, wamekupa na leseni, unamtoa unataka mwingine, si ndio?
Mm. Sasa
Yaani unahamisha, una dirisha hilo hilo unahamisha tena mchezaji mwingine.
na ligi imeshaanza.
Samahani Jemedari, saidia kitu kimoja kwamba unakumbuka wakati wanatoka kina Wawa na nani eh? Wameshagwa wakati ule wanatoka kina baadaye toka nani kina Lwanga na Kagere
Lwanga. Lwanga, Wawa, Makagere na nani?
Mm.
wametoka ndani wakati na maana leseni ile na nini system haijakuwa hawajaingizwa kwenye system.
Mm-hmm.
Kwa ina maana hata walipokuwa kwenye pre-season ina maana sema hawa sisi tutarudi huku, tutarudi tukiwa
Twalibu, labda
Mm.
tunawatengenezea, yani tunajua kama tunamuingiza kwenye system ama hatumuingizi kwenye system. So hawa ambao walikuwa 12 kinachoonekana ni kwamba wote walikuwa wameingia katika system.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana system kwa kikanuni system ina maana imeshafunga. Sio, umeelewa? Na hata huyu anayekuja kucheza nje.
Mm.
This means kwenye mazingira yaliyopo Kisinda anaweza asicheze pia hata international kwa sababu mchezaji anacheza ndani
Mm.
huwezi.
anatoa lazima una leseni ya ndani ndio ucheze.
Yaani lazima uwe na leseni ya ndani ndio utacheza mashindano ya kimataifa.
Hii ndio maana yake kama itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo ina maana hapo Yanga inabidi wasubiri mpaka kipindi cha dirisha dogo.
Yaani wange delay. Kama walikuwa na issue na huyo mtu wange delay.
Mm-hmm.
Sawa. Waangalie nani tunamweka nani tunamtoa kabla uthibitisho.
Mm-hmm.
Alafu bahati mbaya ligi ilikuwa this time tumefanya kama Ulaya vile.
Mm.
Ligi inachezwa na usajili
Unaendelea.
Unaendelea.
unaendelea kwa role watu wapya. Sasa sijui system yao imekuwaje.
Mm.
Labda wangeweza kumtoa mtu kwa mkopo alafu akamuingiza mtu mwingine.
Mm-hmm.
Sio kumremove moja kwa moja na kumwanza kumuingiza mtu mpya. Nadhani ndio kitu ambacho kime wa TFF wamekiona sio sawa sawa.
Sasa ngoja Jemedari, unaposema kumtoa mtu kwa mkopo alafu ukaingiza mtu mwingine, ina maana una wachezaji wa kimataifa 13.
Hauwi nao. He's not working with you. System itamtambua akiwa kule kwa sababu hata kule anasajiliwa.
Aha.
Hauendi kwa mkopo bila kuingizwa kwenye system.
Na hawezi kusajiliwa tena kwa sababu tayari kashaingia kwenye system nyingine.
Kwa anasajiliwa kwa
Ndio maana yake. Kwa ina maana kuhama pia katika dirisha hili hili bado linakuwa ni ngumu.
Sawa. Inakuwa shida.
Unaelewa? Umeona kuna ndio maana yake.
Kwa hiyo ina maana kuwa na leseni ya ligi na kuingia kwenye system ni kesi mbili tofauti.
Hapana, unaingizwa kwenye system alafu unapewa leseni ya ligi.
Alafu unapewa leseni.
Kwani ngoja
The system ina accept alafu ndo unakupa leseni.
Yeah.
subiri kwanza, twende kidogo kidogo. Kwenye system umeshaingia. Ukishaingia kwenye system, si maana yake FIFA wanakutambua pia wewe ni mchezaji wa sehemu fulani?
Au haiko hivyo?
Hebu nenda kwenye nani yako.
Wao si ndio watatuma, kwa sababu dirisha lenu si mnaomba mnafunguliwa.
Ndio.
Yaani mkishafunga ndio mnatuma hivyo vitu.
Maana ya kuwekwa huu mfumo ni nini?
Kufanya usajili.
Kufanya usajili ili kuondoa tatizo gani?
Kuondoa tatizo gani maana yake nini? Yaani kwani kuna tatizo hapa lipi?
Kwa sababu unajua ngoja. Kuna changamoto ambazo ziliwahi kuzungumzwa mpaka kusema kwamba huu mfumo ukazalishwa.
Watu wanasajili timu mbili, wanasajili mara tatu tatu, si wanasajili nini?
Watu ewa. Ndio maana wewe ulisema kwamba inawezekana Kambole angeenda kwa mkopo alafu Tuisila angeingia.
Na ambayo Maestro amerekebisha kwamba hauwezi kutoka kwenye usajili huu kwa sababu kule nako utaenda kutakuwa transferred upokelewe.
Ndani ya dirisha hilo
Umeingia huku na unahamishwa usajili huo huo, haiwezi kuwa.
Kwa ina maana hapo Yanga inabidi wasubiri dirisha dogo kwenye
Yaani kwa sasa hivi haiwezekani tena.
dirisha dogo possible.
Na dirisha dogo maana yake dirisha dogo
Ina maana lazima mtu atoke.
Na hii
maana yake mtamtoa mtu. Lakini kwa dirisha dogo usajili wa kimataifa utakuwa mfanyaje?
Maisha.
umekamilika. Kwa hiyo hii tusiingie nayo kichwa kichwa. Yaani mtu anatakiwa ukae, utulie, ujue kanuni zinataka nini.
Kwa maana hii pia ni kichwa kichwa vipi?
Kwa maana kwamba kichwa kichwa ina maana kwamba hata kwa mashabiki pia. Unajua wanaweza wakaenda nalo hili kwenye engo tofauti na uhalisia.
No,
Sasa upaswi
Kwa watu watulie.
Tunu yuko sahihi.
kupambana.
Yes.
Tunu yuko sahihi.
Yep.
Kabisa ya.
Ukiwasikiliza Young Africa ni kama vile wanatengeneza kuonewa.
Sijui kama wananielewa pointi yangu ya msingi.
Kwamba tunaonewa, tunaonewa.
Kuna utaratibu.
Hakuna anayewaonea
Yep.
Mimi jemedari, mimi bado nahitaji kumsikia afisa wa shirikisho ambaye anahusika na hiyo kazi azungumze mwenyewe.
isipokuwa wao wamesajili wachezaji 12. Sawa,
Sawa, basi subiri,
Yes.
mtafute.
tafute.
Mtafute kwa sababu kwani nani kwani hapa tulipo.
Yani kwamba nataka niwasikie TFF wakisema juu ya hili.
Hapa sisi tulipo, nani mwenye kazi hiyo?
Jitihada zimefanyika kwanza za kuwatafuta.
Nani mwenye kazi hiyo? Wewe unataka kumtafuta, si mtafute, wewe ndo kazi yako hiyo.
Wote tuna kazi hiyo, wewe si mwandishi.
Mtafute uje tuletee hapa sisi tuzungumze.
Yaani itakuwa jambo la heri.
Lakini sisi tunakuambia habari za uhakika ambazo zimefanywa hapa
Lakini Abdurazak amefanya jitihada. Amefanya jitihada za kuwatafuta.
Hawapokei simu.
nje ya mazungumzo ya kwenye redio. Young Africa wametimiza wachezaji 12. Ndio maana mchezaji huyu hawezi kuingizwa tena. 12 wametimiza,
Kabisa.
Sawa, sawa.
wamepewa leseni, kwa hiyo huyu hatuwezi kumsajili.
Hizo jitihada umezifanya wewe.
Kwa hiyo hata issue hata kwa hiyo
Ndio, na ndio maana nazisema hapa. Sasa nasema nikiwa na uhakika.
Basi kama hizo jitihada, no, nisikilize.
hata issue ya Onyango, hata issue ya Onyango kupelekwa TFF wakati tayari leseni imeshatoka.
Kama umezifanya hizo jitihada, watoke fronti.
Nayo bado itabidi subiri dirisha dogo kama imepelekwa, kama tulisikia kwa tulisikia Onyango pia
Hawezi kutoka sasa hivi. Anatokaje?
Jemedari.
alipeleka nani. Kwa hiyo issue yake pia.
Haya mambo bwana.
Jemedari, kama waliweza kuzungumza kwenye jitihada pembeni na wewe, watoke front waambie wananchi kwamba Yanga wanacholalamika, tutarudi baadaye.
Sasa hayo ni Swali hapa ni kwenye redio na hayo usitaki kuharibu mahusiano ya watu. Hayo ni mahusiano ya mtu na mtu.
Tutarudi baadaye.